Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
Hiyo imepita, imeenda hivyo. And senior, hiyo kitu unasema sijui unataka kusaidia mtu kutafuta James, usiingililie kwa kesi ambayo utaweza. Stop it and forget about everything. Kila mtu apambane na hali yake. Wenye fans wako walipambana na wewe, wewe unaenda hapo kupambana na huyo unataka kumtoa, unaenda kumpambana na yeye, unataka kumtoa, unataka kupata kesi ingine, unataka kuingia kwa kesi ingine, unataka kuingia kwa kesi ingine tena, yaani unataka kuenda Lamu kusaidia mtu ambaye amefungwa ati bond 250,000. Unajua hao relatives wanga wanadhulumu ganga watu sana. Sasa kama huyu jamaa amefunga na kwa sababu ya 150,000, amejua vizuri hakuna mtu atamtolea hiyo pesa. Sasa anataka kuwafunga akue hapa ashindwe kutoa hiyo pesa ila afungwe. That's what they need. Sasa wewe ukienda unataka kuingilia, itazaa tena kesi ingine. Wale walimfunga watakuingililia tena, watakufuata, wataanza kukuangamiza, wataanza kukuangamiza. So don't try, don't even dream to try, and don't even dream to think of going back to Lamu kwenda kusujui unaenda kuonea mtu huruma huko. Wewe umesaidiwa na fans wako. Sasa wewe unataka kuenda kusaidia huyo mtu kama nani? Hiyo case, drop it out and focus how we want to contribute for Fred apate gari. That's full stop. But still thinking that you want to go back to Lamu to rescue James, don't dare. I tell you, don't dare. And don't tell us to contribute to James, the guy which I don't know. We want to concentrate with Fred apate gari. Now we want to concentrate tujue Katana anakaa wapi na kwa nini aliletwa ili akuangamize. Usianze kiburi, usianze kiburi. The moment umeanza kiburi, sisi ndio tutaumia. Sasa venye nimesha kuambia, you stop it, stop it from there. Don't dare. Usichokore, usichokore. Hiyo ilishakuwa hivyo, imekuwa venye imekuwa. Mungu amekusaidia, umetoka. So tulia, take a break, concentrate in the issue of buying Fred a new brand new car, black one, cool one, gari ya 1 million imetosha. And I don't want to repeat that thing several times. I want that thing to be done immediately. I need that thing to be done immediately. So Fred, mahali popote huko, mwambie Dave achina mambo ya hao makina James, kila mtu abebe msalaba yake. Vile vile ulibeba msalaba yako na fans wakakusaidia wewe, achana na zingine zimebaki, usifuatilie na mambo ya serikali, usiwahi fuatilia, achana nayo. Serikali hakuna kitu ingine amejua, yeye ni kukuangamiza na kuua. That's what they need, because you can't fight someone who has money. You can't fight with someone who has a lot of money. Don't, never, never. Just stop it and concentrate on Fred, how we gonna contribute for Fred. I need that contribution to be done in 3 days. Fred apate gari in 3 days. In 3 days, my friend. In 3 days. Na hiyo si tafadhali. Vile vile nilisema, nataka ikuwe hivyo hivyo.
Lakini mambo ya kuenda tena Lamu unaenda kurescue someone, can you shut it out, shut down and delete it because itakuletea shida ingine. Remember, anakumbuka venye ulitoka katikati ya Dennis na Fred, hata wewe hukuwa unaamini itakuwa kesi itakuwa kama hiyo, na ikatendeka hivyo, tukasimama na wewe ukatoka ndani. So Mungu ni mwema na ni mwema siku zote. My good fans, if you're watching me but you've got on the channel for subscribing, kindly just subscribe to this YouTube channel so that any day and time I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Senior Dave, take care and think about Fred now.